Naam, habari za usiku huu. Jina langu ni Kennedy Moses, huu ni Mshikemshike. Kikosi cha Young Africans kimeondoka leo mchana katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere kuelekea nchini Morocco tayari kwa mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya mwenyeji AS FAR Rabat ya huko Morocco utakaochezwa Februari 7 mwaka huu saa 4 kamili kwa saa za Afrika Mashariki. Young Africans na AS FAR Rabat zote zina alama 5 kwenye msimamo wa kundi B na mpaka sasa mchezo wao una asilimia kubwa ya kuamua timu gani itafuzu hatua ya robo fainali ligi ya mabingwa barani Afrika msimu huu. Sanjari na vinara Al Ahly wenye nafasi kubwa ya kusonga mbele wakiwa na alama 8 kileleni mpaka hivi sasa. Kocha mkuu wa Young Africans Pedro Goncalves amekiri ugumu wa mchezo huo, akisema wanaochukua kama fainali kwao, hivyo watakwenda kupambana kufa na kupona kupata matokeo mazuri.
Conscious about the match, but confidence. So
Tunakwenda kucheza kama fainali, huo ndio ukweli.
we're going to play a final.
Labda sare haitakuwa mbaya kwetu, lakini naamini timu zote zitacheza kutafuta ushindi, kwa sababu kama tukishinda tunajua tunavuka,
This is the truth. Perhaps the draw keeps the thing to the sixth round.
na kila kitu kiko wazi.
Really, in the end, the draw will be not.
Kama tukishinda tunafuzu, kama tunapata sare tunaweka matumaini yetu hai, kama tunapoteza kwa tofauti ya goli moja tunaweka kila kitu hai, ikiwa na ugumu kidogo kwetu, na kama tukipoteza kwa tofauti ya magoli mawili tutakuwa tumemaliza msimu wetu wa ligi ya mabingwa.
And the things is very clear. If we win, we qualify. If we draw, we keep everything alive. If we lose by one, keep everything alive with difficult part for us.
Hivyo acha tujikite kwenye malengo yetu, ubora wetu, uwezo wetu.
And if we draw 4-2, we finish that season in Champions League.
Kama nilivyosema awali, tuna tahadhari lakini tunajiamini.
So let's focus in our potential, in our capacities. As I said in the beginning, we have conscience, but we are confident.
Ni Pedro Goncalves, kocha wa Young Africans. Wakati huo meneja wa habari na mawasiliano wa klabu hiyo amesema uongozi umefanya maandalizi yote muhimu ya kuchukua tahadhari kuelekea kuikabili AS FAR Rabat ya Morocco, huku akiwa wanataraji kupata ushindi ugenini.
Tunakwenda kwenye mechi muhimu, lakini hatuendi kwenye mechi ngumu. Mechi ngumu Yanga tumeshamaliza dhidi ya Al Ahly. Cheza mechi ngumu ya kwanza Cairo, tumecheza mechi ngumu ya pili Zanzibar. Tunakwenda kwenye mechi muhimu. Kwa nini nasema tumemaliza mechi ngumu? Kwa sababu ya quality ambayo iko nayo Ahly. Ni quality ya juu, quality namba moja kabisa ambayo kila mmoja wenu ameona ubora aliokuwa nao. Lakini FAR Rabat ni timu ambayo tunaimudu. Ni timu ambayo hatutakiwi kuwa na chembe ya hofu hata kidogo. Hatutakiwi kuwa na wasiwasi hata chembe kucheza na FAR Rabat. Timu tunayoimudu na lazima twende pale kwa mentality ambayo imekamilika. Very strong mentality kwamba tunakwenda hapa kupata matokeo. Na wachezaji wetu wanatakiwa kwenda kupambana kwa jasho lao lote kupata hayo matokeo. Matokeo ya ule mchezo, miujiza yake yoyote yale yana maana kwenye kundi. Kitokea tumemshona yule bwana pale kwake asilimia zaidi ya 90, bila kujalisha matokeo ya mechi ya JS Kabylie na Ahly itakuwaje, tutakuwa tumesogea karibu kwenye robo finali. Tukipata sare tumesogea kwa asilimia zingine kadhaa, lakini tukishonwa kwa maana ya goli kuanzia 2, sasa hapo ndipo tunakuja kuungana wenzetu niagieni niagieni zitakuwa ziko nyingi sana. Mwenyezi Mungu atuepushe kwanza na huo mtihani, lakini twende tukiwa very strong, tuamini kwamba inawezekana na tushafanya mabalaa sana tukiwa tunaamini hivyo. Uzuri ni kwamba ni sisi na wao, yaani hakuna atakayeongezeka, hamna shabiki, hakuna mpambe, ni sisi na wao kwenye pitch pale. Sasa tuna quality, tuna players wenye uzoefu. Hayo makelele yakitoka tukibakia wenyewe, mimi naamini kabisa kwa asilimia 100 tunakwenda kupata matokeo mazuri inshallah.
Wakati hayo akiendelea, na mjumbe wa kamati ya utendaji wa klabu ya Young Africans Rogers Gumbo ameeleza sababu za wao kwenda mapema nchini Morocco kwa ajili ya kuivaa AS FAR Rabat.
Motivation kwa wachezaji ni kubwa mno. Wao wenyewe wanajua kama uongozi wao ni nini tulioahidi, kama wataweza kuingia robo finali. Kwa hiyo motivation kwa wachezaji ni kubwa mno. Mazingira ya kwanza ni kwamba hali ya hewa sio rafiki na sisi huku tuliko sisi na kule ambapo tunakwenda, hali ya hewa ni vitu viwili tofauti, na ndio maana tunaenda mapema ili kuizoea ile hali ya hewa. Kwa hiyo nafikiri kila kitu kiko katika mpangilio mzuri. Ni advantage nzuri kwetu sisi, kama unavyofahamu mashabiki wa timu za wenzetu ambazo zinatoka kule kanda ile, ni kwamba ushabiki wao kidogo una nguvu na hawachoki kushangilia, lakini sasa wanapokosa mashabiki uwanjani ni kwamba ni advantage nzuri kwetu sisi Yanga. Sisi tunachowaomba kwao waendeleze maombi, dua, sala. Sisi kama viongozi wao tunaenda kule kuipambania timu yao. Kwa hiyo sala na dua zitasaidia katika aina moja au nyingine ili kufanikisha kupata matokeo mazuri kule Morocco.
Wakati anaendelea kwa upande wa mashabiki wa Young Africans kutoka Dar es Salaam, wao wana imani kubwa na timu yao kuelekea mchezo dhidi ya AS FAR Rabat, wakiamini ushindi utapatikana.
Tukimfunga kule tutakuwa tumeshamaliza. Ndiye mpinzani ambaye tunalingana pointi na ndiye mpinzani ambaye head to head sisi tumemfunga kule. Kwa hiyo atataka kulipiza. Kosa kubwa tu ambalo naliona ambalo atakalotaka kufanya ndo kama ambalo lilitugharimu sisi. Unapokuwa timu mwenyeji unakuwa na tension sana ya kutaka vyote kwa pamoja, uzuie na ushinde. Swala ambalo lilitushinda sasa sisi tukafanya makosa tukajikuta Al Ahly anachomoa goli tulilofunga.
Yanga tuna nafasi nzuri sana kwa sababu mashabiki wa FAR Rabat hawatakuwepo uwanjani, lakini hiyo sio kigezo. Kigezo mpira utachezwa pale kwenye pichi, utachezwa pale uwanjani. Sisi tunamuomba Mungu na timu yetu iko vizuri, tuna wachezaji wazuri na timu ina morali. Kwa kikubwa zaidi niwaambie mashabiki wa Yanga na wachezaji kwa ujumla na benchi la ufundi, tuongeze nguvu zetu katika uwanja na sisi tutobaki Tanzania tuiombee dua timu yetu.
Winning team never change. Mimi naamini kocha wa Dar es Salaam Young Africa atakwenda na mfumo ambao aliutumia tulivyocheza na National Ahly Zanzibar. Kwa hiyo tukienda kwa mfumo ule naamini mechi hiyo itakuwa nyepesi kwa sababu ni kucheza kwa nidhamu, sababu hawa Waarabu wenzetu wanajua kuna kitu kinaitwa time management, wako vizuri kwenye jambo hilo. Kwa hiyo tukicheza kwa nidhamu mechi inaweza kuwa nyepesi.
Naam, niungane na mchambuzi wa masuala ya soka Andrew Kinga Mkono kuweza kusikia mtazamo wake kutoka kwake. Andrew, karibu. Habari kazi.
Kwako? Ah, kwema.
Kitambo kweli kweli hatujaonana.
Tumekimbiana kimbiana kidogo.
Tuko vizuri. Habari, karibu.
Asante.
Mechi muhimu sana Young Africans anakwenda kucheza, lakini umuhimu upo hasa kwenye matokeo ambayo atapata kwenye mchezo huo. Endapo akaruhusu margin ya chuma mbili ama magoli mawili, shughuli imeisha. Ni ngumu ama ni rahisi kiasi gani?
Mechi ngumu kwa Yanga kwa sababu kwanza wanatakiwa wajilinde, wakati huo wanatakiwa kushambulia. Hapo wana kesi mbili, wanatakiwa ufunge, lakini vile vile unatakiwa ujilinde. Kwa hiyo hivi vitu viwili ni vitu vigumu sana wakati mwingine kwenye timu kuvikabili vyote kwa wakati mmoja. Tumeona kwenye mechi yao iliyopita dhidi ya Al Ahly, tuliona jinsi gani walivyoshindwa kuweza kujilinda. Waliweza kushambulia wakapata goli, lakini wakashindwa kulilinda goli lao. Kwa hiyo hiyo nadhani ni changamoto ambayo kocha Pedro anajua na ameshatangaza kwamba hii ni fainali yake. Na wanajua wana Yanga wote kwamba hii ni fainali. Mimi sizungumzi goli mbili tu, hata akifungwa goli moja Yanga bado atakuwa kwenye nafasi ngumu kuelekea kwenye mechi yake ya mwisho, kwa sababu bado atakuwa nyumbani. Hatuamini kama Kabili atakubali group lote wawe wamfanye yeye ndo ngoma kumpiga, kila mtu ampige. Kabili ana timu nzuri, ametoa sare na Rabat nyumbani kwake, amefungwa ndio na Ahly, lakini bado unaona bado wana timu nzuri, timu ya ushindani. Kwa hiyo hatuwezi kusema kwamba akifungwa Yanga goli moja basi itakuwa Yanga kule. Kikubwa ni kuhakikisha kwamba anapata matokeo hasa kuanzia sare na kushinda. Ni mechi ngumu na safari ya Morocco haijawahi kuwa rahisi kwa Yanga. Ni safari yao ya pili. Mara ya kwanza walienda 98 wakakutana na Raja Casablanca wakapoteza goli 6. Kwa hiyo nadhani safari hii wanarudi tena kule, tangu mwaka 98 mpaka leo wanarudi tena kwa mara nyingine. Kwa hiyo wanajua kabisa sasa hivi Yanga ina timu nzuri ambayo inaonekana inaweza kuflow kwa kutembeza mashambulizi, lakini bado na wenyewe wana mapungufu kwenye safu yao ya ulinzi. Pamoja kwamba hawajafungwa goli nyingi, lakini bado kuna ule umakini mdogo mdogo unakosekana kwa baadhi ya wachezaji wao. Kwa hiyo hii ni jambo ambalo linawafanya kwamba wanakuwa kwenye mazingira duni ya wao kuweza kupata matokeo mazuri, kwa sababu mechi ya mwisho kule wamepoteza Kaskazini, wameenda mara mbili msimu huu, zote wamechukua pointi moja, wamepoteza pointi 3. Kwa hiyo nadhani bado wana nafasi ya kujifikiria, kwa sababu mtihani ni mkubwa na kila mtu anaamini, na mechi ikishakuwa na pressure namna hii, mara nyingine inakuwa ni vigumu kwa mtu kujitabiri kwamba sisi tunaenda kushinda.
Itakuwaje? Miongoni mwa mechi ngumu sana Young Africans kucheza pengine kwenye historia ya michuano ama pia kwenye hatua hii ya makundi ni aliocheza nyumbani dhidi ya Al Ahly. Mpinzani alikuwa ni mkubwa, ni mzito, hatofautiani sana na mpinzani ambaye anakwenda kumenyana naye hivi na ni ugenini. Hii inafanya shughuli kuwa ngumu kiasi gani?
Kwa sababu uzuri sasa hivi watakuwa wao wanasema sisi lolote na liwe. Kwa sababu unajua kwamba hapa ndio sehemu ambayo mimi naamua hatima yangu. Kwa hiyo lolote na liwe. Ile ya kwanza imepita, imebaki historia, na wanajua kwamba wakutana na wale mabwana wa Misri wao ni wanyonge siku zote. Matokeo yao makubwa Tanzania wanapataga sare. Lakini hii ni karata nyingine, nafasi nyingine. Kwa hiyo wao wanakwenda wakijiamini. Na ndio maana hata Pedro anajaribu kuwatengeneza wachezaji wake wajiamini kwamba hii tunaenda kufanya kitu. Kwa sababu mechi ya Kabili walicheza vizuri, walifanya mashambulizi mazuri, na leo mechi wanaenda kucheza mashabiki wa AS FAR hawatakuwa uwanjani. Kwa hiyo nao ni pointi nyingine ambayo kwao inakuwa faida kwa Yanga. Kwa hiyo inawapa nafasi ya kufanya vizuri kwenye mchezo huu, japokuwa lolote linaweza kutokea kwa sababu wapinzani na wao wenyewe wanajua umuhimu. Na nimeona magazeti ya Morocco yanazungumza kwamba AS FAR wamejua mapungufu yao na wamejipanga vizuri kuhakikisha kwamba mechi hii na wenyewe Lazima mtu afe.
Lazima mtu afe. Ukitazama tofauti ya kijiografia huku wanatoka nyuzi joto mpaka 36 baadhi ya nyakati. Wanakwenda kule ambako nyuzi joto mpaka 16, hapo ndo angalau iko vizuri. Na mechi ni saa 4 kamili usiku.
Hali ya hewa ni kigezo kikubwa sana kwenye mpira. Hata Yanga ndio maana mechi yao iliyopita walicheza saa 10 jioni hapa, alijua kabisa hawa jamaa joto litawasumbua. Kwa hiyo kila mtu anatumia uzuri mazingira yake. Kwa hiyo na wenyewe wenyeji AS FAR wameona muda huo kwao utakuwa ni vizuri kwa sababu itakuwa baridi, kwa hiyo hawa watateseka. Kwa hiyo lakini naamini kabisa kwa wachezaji kama wa Yanga ambao wamesafiri, wameenda kaskazini mara mbili msimu huu. Kwa hiyo hiyo haiwezi kuwa changamoto kubwa, na wengine walikuwa kwenye mashindano ya CAF. Kwa hiyo ile kombe la mataifa Afrika. Kwa hiyo wana huo uzoefu na mazingira hawezi kuwa changamoto. Itakuwa changamoto lakini sio kubwa kwa sababu ya huo uzoefu waliokuwa nao, na ndio maana wanaenda muda huo wanajipa hizi siku mbili tatu za kwenda kuzoea mpaka Jumamosi. Kuna nafasi ya watu kuzoea na mili kupokea ile hali tayari kwa pambano la Jumamosi.
AS FAR Rabat watakuwa wanacheza bila mashabiki, kwa maana ya kwamba hawana mashabiki. Sasa hilo tutakuja kuligusia, lakini nimkumbushe tu mtazamaji kwamba huu ni Mshike Mshike, endelea kuwa nasi.
Haya ni maajabu.
Asante kwa kuendelea kuwa nasi. Huu ni Mshike Mshike, niko hapa na Andrew Kinga Mkono, tunazungumza naye kuhusiana na uchambuzi kuelekea mchezo kati ya Young Africans ambao watakuwa ugenini dhidi ya AS FAR Rabat ya Morocco, mchezo ambao umeshikilia maamuzi ya mahatima ya Young Africans kuelekea hatua ya robo fainali. Na tulikuwa tunajaribu kugusia hapa hatima ya Young Africans, kuna faida kiasi gani kwa Yanga kwa FAR Rabat kucheza pasina kuwa na mashabiki?
Kwa sababu siku zote mshabiki ni mchezaji wa 12. Na wenzetu wa kaskazini wanajua namna ya kushangilia. Hawajalishi wamefungwa, tuliona kwenye mechi hapa watu wamefunga goli lakini bado wenyewe walikuwa wanashangilia. Hata mechi ya Esperance dhidi ya Simba uliona mashabiki wa Esperance yuko mbili, yuko kafungwa goli 2-0, lakini bado mashabiki wao ukiona kamera zikiwapeleka mashabiki wao wanashangilia. Kwa hiyo hiyo ni kitu ambacho kinawapa hali morali kubwa sana wachezaji wao kupambana. Kwa hiyo kukosekana kwao kuna ufanya uwanja unakuwa kimya. Kwa hiyo kila mchezaji sasa wanaamua kupambana wenyewe bila kuwa na msaada kutoka kwa mashabiki ambao wanapiga kelele saa zote. Na nyinyi mkiwa mna mpira watawazomea. Kwa hiyo inaweza ikawa inawaondoa. Kunaweza vikarushwa vitu vikakufondoa mchezoni. Lakini kwa kutokuwepo mashabiki nadhani inakuwa kama sehemu ya mazoezi. Kwa hiyo nadhani hiyo itakuwa nafasi nzuri kwa Yanga kucheza kwa utulivu na kufuata maelekezo ya mwalimu. Nadhani ndio kubwa zaidi, kufuata maelekezo ya mwalimu na kujua wakati gani wa kuondoka na wakati gani wa kujilinda na kupunguza yale makosa madogo madogo ambayo yanaonekana yanawasumbua kwenye michezo yao hizi za kimataifa na wanaruhusu magoli.
Haya, hem tuangalie maoni pia ya wadau wetu mbalimbali kupitia mitandao yetu tofauti tofauti ya kijamii, Facebook pamoja na Instagram. Tuangalie kipi ambacho watazamaji wetu wametuandikia baada ya swali ambalo tuliuliza, AS FAR Rabat dhidi ya Young Africans ni kufa au kupona kwa wananchi kuisaka robo fainali ya CAF Champions League. Una ushauri gani kwa kocha na wachezaji? Tuangalie kile ambacho walituandikia kupitia kurasa zetu hizi, tukianza na ukurasa wetu wa Instagram Azam TV Sports. Anaitwa Martin Gomo anasema kwanza kabisa ile mechi ndo mechi muhimu kwa taifa nzima, kwa hiyo wachezaji wanapaswa kujitoa mara mbili ya siku zote ili tuondoe aibu ya Tanzania, timu zake kutoka kwenye makundi. All the best wananchi, amesema hivyo akiwatakia kila laheri. Lakini Manuel Andrew yeye anasema kocha apange mkakati sahihi kwa mchezo, adhibiti pressure, afanye pia mabadiliko kwa wakati, wachezaji wacheze kwa nidhamu, umoja na utulivu, watumie nafasi chache vizuri na wapambane hadi filimbi ya mwisho. Jafari Kopo anasema kwanza wachezaji wanapaswa kwenda kujituma na kuepuka kufanya makosa madogo madogo. Pili, wazitumie vyema nafasi chache watakazopata ili kufunga mabao matatu. Wafuate vyema maelekezo ya benchi la ufundi, wakienda kuzingatia hayo na waona wakienda kupata kitu zaidi ya Rabat. Dhidi ya Rabat ni miongoni mwa maoni yake. Tuangalie sasa Facebook tuone kile ambacho umetuandikia kupitia ukurasa wetu wa Facebook baada ya Instagram ni Azam Sports sasa Facebook. Sophie Zube anasema mimi naona Yanga wakipambana watapata pointi 3 au sare, na washauri wa waheshimu wapinzani wao, kwani hata wao watakuja wakiwa na mpango wao madhubuti ili kupata pointi 3 muhimu, kwa sababu Waarabu wana tabia ya kuweka visasi kwa sababu walishafungwa pale Zanzibar. Kila laheri Young Africans. Lakini Juma Ngimba yeye anasema kwangu naona njia nyeupe sana kwa Yanga, hasa ukiangalia game tunacheza bila pressure ya mashabiki wao, ni jambo jema. Na pili ni kwa wachezaji wafute yale makosa, tunategemea kuona Yanga ile haswa inayotaka kuona klabu bingwa ina hadhi yao. Yote kwa yote, Mungu mwema kwa wananchi, ni maoni yake. Lakini RDJ Sniper Tanzania anasema first half ni muda wa kutafuta matokeo kwa Young Africans, alafu second half ni muda wa kulinda matokeo na kuattack kidogo. Umeamua chochote hapo?
Kikubwa nimeona wana Wadau na mashabiki wanawashauri Yanga wacheze kwa nidhamu. Nidhamu ya mchezo ni kitu muhimu sana kwenye kuelekea mchezo huu, kwamba lazima wajue kutumia nafasi chache zinazopatikana, kwa sababu mashindano kama haya na mechi kubwa kama hii haiwezi kukupa nafasi ya magoli matatu mangapi. Kwa hiyo nafasi chache utazopata utumie ufunge, na wewe vile vile uepuke makosa yale ambayo hayana msingi ya kiuchezaji. Watu wawe makini kwenye ulinzi, ubora uonekane. Kila mchezaji anatakiwa, hii mechi kubwa, wachezaji wakubwa wanatakiwa wahesabike.
Shukrani sana Endo, tutapata wasaa mwingine wa kujadili mengi zaidi.
Asante sana.
Ni Endo Kingamkono, mchambuzi wa masuala ya soka, nikizungumza naye kuhusiana na yale ambayo nilikuwa nikikujuza hapa. Lakini bado tunaendelea na muda huu tunawageukia Singida Black Stars ambapo kikosi hicho kimeondoka leo mchana kuelekea visiwani Zanzibar kwa ajili ya maandalizi ya mchezo wa hatua ya makundi kombe la shirikisho Afrika dhidi ya CR Belouizdad utakaopigwa wikendi hii katika uwanja wa New Amaan Complex visiwani Zanzibar. Singida Black Stars imewasili alfajiri ya leo jijini Dar es Salaam kutokea Brazzaville nchini Jamhuri ya Kongo, na baada ya mapumziko ya saa chache imeondoka kwenda Zanzibar. Afisa habari wa timu hiyo Hussein Masanza ameelezea utayari wao ili kuwakabili CR Belouizdad.
Kafu wameshamaliza shughuli Zanzibar. Kwa hiyo tunarudi Zanzibar kwenda kukabiliana na CR Belouizdad, mechi ambayo tutacheza tarehe 8 mwezi huu Februari. Hii ni mechi inaweza kawa ya kisasi pia kwa sababu tulicheza na CR Belouizdad mechi ya kwanza Algeria, walitufunga goli 2 pale kwao kwa mbinde sana, na tumejipanga vizuri. Ukiangalia namna ambavyo tunasafiri, kocha amechukua timu nzima. Yaani Singida Black Stars yote itakuwa Zanzibar ili mwalimu apate fursa ya kuwa na machaguo mengi. Wachezaji wote wako tayari kwenda kupambana. Tunamshukuru Mungu, wale ambao walipata shida ya majeraha wameimarika sasa hivi wako vizuri. Kwa hiyo haitakuwa mechi nyepesi hata kwa mpinzani wetu. Alafu CR Belouizdad tunawamudu. Sijui walitufungaje fungaje kule kwao zile dakika 15 za mwanzo. Wala tunawamudu vizuri tu. Tunaenda tukijiamini na tukichukua tahadhari zote. Lakini kingine kinachotupa confidence, hawa walishafungwa hapa na timu zote. Yaani Belouizdad walishakufa kwa Simba, walishakufa kwa Yanga. Haitakuwa ajabu wakifa kwa Singida pia.
Wachezaji tumejipanga vizuri kuhakikisha tunapata pointi 3 ili kwenda kwenye hatua ya makundi. Unajua mchezo utakuwa rahisi, mchezo mgumu, ila kama wachezaji tumejipanga kiakili na physical, tunasikiza maelekezo kutoka kwa mwalimu ili kuhakikisha mchezo huu tunapata alama 3.
Tugeukie kwa mnyama Simba sasa, ambapo baada ya kupoteza mechi tatu na kutoka sare moja katika hatua ya makundi ligi mabingwa Afrika, Jumamosi saa 1 kamili kwa saa za Afrika Mashariki atakuwa ugenini nchini Angola kucheza mechi ya tano dhidi ya wenyeji Petro de Luanda. Licha ya matokeo hayo yasiyoridhisha, mashabiki wa timu hiyo hawajaikatia tamaa, wakiamini kuwa inakwenda kuchukua alama tatu mbele ya wapinzani hao.
Mechi yetu ya Angola, umeona kiukweli tunakwenda bila matumaini, lakini ile ni mechi. Umeona hata mimi labda ningepata ukaribu wa kumwambia mwalimu tuichukulie mechi kama tunakwenda kutengeneza kikosi chetu. Tushapoteza matumaini ya kuendelea mbele kutokana na matokeo tuliyopata nyumbani, tayari ishatokea, ni mchezo. Umeona, na kikubwa kwamba niwaombe mashabiki wenzangu wa Simba. Umeona timu tayari ishapotea, tusisuse timu yetu. Hii ni timu yetu, hatuna kumwachia. Umeona, tumefungwa, imefanyaje, ni timu yetu. Kuliko tukiwa tunaendelea kupeleka lawama sehemu fulani sehemu fulani, kila siku timu inaendelea kupotea, tunaumia ni sisi. Umeona, tupambanie timu yetu.
Huu nafikiri kama tunaenda kukamilisha ratiba na Petro de Luanda sawa, na imani kwanza tutashinda, tutaenda kuweka ushindani na hatimaye tutashinda. Ila kikubwa tumwachie kocha nafasi aitengeneze timu. Kama kule tumeferi kwenye klabu bingwa mwaka huu, kwa na Simba tukubali tumeferi, tumwachie kocha atengeneze nafasi, tunaenda kukamilisha ratiba huku tukiwa tunaiombea ushindi. Hivyo pia hivyo hivyo tunabidi tumwachie kocha huru ili wakati anarudi huku Tanzania, wakati tunakamilisha ratiba michezo yetu iliyobaki ya klabu bingwa, aitengeneze timu vizuri ili tuweze kuchukua mataji ya ndani FA na ligi kuu.
Wachezaji wanajua kwamba sisi tunataka nini. Na imani kadri kama hatuna matokeo mazuri, na imani wataenda kupambana kwa sababu wanajua washabiki tupo nyuma yao na wanajua hata wao wanaumia kwa haya matokeo tunayopata. Na imani hata wakienda kule au utakuwa mchezo rahisi kama watu wanavyofikiria, ingawa tumepoteza, na imani wachezaji watapambana ili tuweze kupata matokeo. Na ili watulizishe na sio washabiki wasema wao wanapambana.
Na uhakika wachezaji wameona, wamesikia vilio vyetu. Kikubwa katika mchezo huu wa nyumbani tulikuwa tunahitaji pointi 3, lakini tumeambulia pointi 1. Hivyo na uhakika kabisa wachezaji wetu wataenda kujitoa. Angalau tuna nafasi fifu ya kuendelea kuelekea hatua ya robo finali, lakini sio swala kutukatisha tamaa au kuwakatisha tamaa wachezaji wetu. Najua Simba ni timu kubwa Na kama timu kubwa sasa hivi tuna katika msimamo wa kundi letu tuna pointi 1, hivyo tunatarajia wachezaji wetu wataenda kupambana ili kuongezeka, hata kama hatupofanikiwa kwenda robo finali, lakini tusiishie kwenye pointi 1 hii.
Wakati hayo yakiendelea, mchezaji wa zamani wa wekundu wa Msimbazi Simba Dua Said ametoa maoni yake juu ya nini kifanyike na mbinu gani zitumike uwanjani ili kuhakikisha timu hiyo inapata alama tatu muhimu mbele ya Petro de Luanda, ligi ya mabingwa barani Afrika.
Walikuja tukawaona, lakini mimi naweza kusema kutokana na hizi mechi mbili tatu walizocheza Simba kwa kipindi hiki, kuna utofauti kidogo na hata ile mechi waliocheza mwanzo. Unaona Simba kama inakuja katika nafasi ambayo wanaitafuta kuwa kwenye malengo yao. Kwa hiyo kikubwa Simba hawatocheza kama mechi ya kwanza, na wale atleti nani wa Rwanda wasitegemee kama hii mechi itakuwa ni nyepesi kama vile walivyopata ushindi hapa. Ni mechi ambayo itakuwa nzuri na nina hakika Simba watapata matokeo, kwa sababu kuna maigizo ambayo yameingia yanataka kufanya kile ambacho wameletewa kufanya kwenye timu. Tukiachilia makosa yaliyofanyika katika mechi ya juzi, ni makosa ya kimpira ambayo hakuna mtu yoyote alitegemea kama Simba mechi ile wataipoteza. Kwa kila mtu tayari alikuwa ana nafasi ya kujua Simba bwana leo anaondoka na ushindi, lakini lile goli moja ambalo walilipata wale jamaa ndilo lilowatoa Simba kwenye mchezo na wale kuwarudisha katika mchezo, kwa sababu unapopata bao moja wakati wote unaweza ukapata lingine, na ndicho kilichotokea. Wakapata bao la pili wakakosa pamoja na penalty, lakini yote ya yote bado mimi nasema tusinyoshiane vidole nani mwenye kosa. Siku zote timu inajengwa na umoja wa watu. Kwa hiyo watu washikamane, wawe kitu kimoja. Kwa yule ambao wanamlaumu, mimi naona bado lawama zile haziwezi zikaenda kwake peke yake.
Nyota wa zamani wa wekundu wa Msimbazi Simba Dua Said. Wana Kino Boys ama KMC wao wamewakabili Mashujaa FC kwenye mechi ya ligi kuu ya NBC ambayo imemalizika muda mfupi uliopita katika uwanja wa Majaliwa mjini Ruangwa kule Lindi. Mchezo huo umemalizika kwa watoza ushuru hao wa manispaa ya Kinondoni ambao hivi sasa wamehamia katika uwanja wa Majaliwa baada ya uwanja wao kufungwa kuibuka na ushindi wa goli 1-0. Muda niungane na Endu Kingamkono kwa sekunde chache kuweza kusikia kutoka kwake. Endu, karibu bana. Kwa sababu ni mwandishi mkongwe, kama ingekuwa gazeti la habari tungesema Mashujaa kushinda ni habari, ila KMC kushinda ni habari ya kushtua na kusisimua na nzuri zaidi na inayouza.
Ni habari nzuri zaidi. Yani nauza.
Yes, tunaweza kuthubutu kusema ndo turning point ya KMC baada ya mfululizo wa matokeo yasiyoridhisha kwa muda mrefu.
Inaweza kuwa ni sehemu sahihi kusema kwamba sasa, unajua timu ikiwa imefungwa mfululizo inapokea tabia ya kufungwa, inakuwa sio sehemu tena, yaani wachezaji wanaingia uwanjani tayari akili zao wanasema sisi tumefungwa. Lakini wanapokuja wanapata matokeo, wanashinda kama hivi kwa Mshikemshike Saliboko anafunga goli lake la tatu msimu huu, ndo kinara wao wafungaji, anafunga, timu inakubali kukaa kutoka kipindi cha kwanza, inajipanga, inazuia, inazuia mpaka filimbi ya mwisho anachukua pointi 3.
Yeah.
Nadhani kwa kocha na wachezaji hiki imekuwa sehemu sahihi, na hasa ukiwazingatia kwamba inatokea kocha mpya amekuja, kuna kitu kidogo ameanza kuonyesha. Walitoa sare na Coastal Union, wakaja wakafungwa mechi iliyopita na wenyeji pale Namungo, lakini walionyesha ushindani pamoja kwamba walifungwa, lakini kulikuwa na ushindani. Hata ile goli penalty ilikuwa kama ya ambayo ilikuwa ina maswali mengi ile penalty, lakini wenyeji wakatumia penalty wakashinda.
Yeah.
Kwa hiyo nadhani kwamba kwa KMC kwenda kule ugenini Namungo, wanasema umempiga teke chura, walifungiwa pale, wanaweza kuwalalamika na uwanja wetu umefungiwa, lakini kwa kwenda kule Namungo naona kuna heri kwao.
Pamewapokea vizuri.
Wameshinda. Kwa hiyo nadhani hii ni jambo kubwa kwao. Nadhani kwa uongozi na wachezaji wanabidi kukae chini watumie sasa hii hatua moja waliopiga kwamba sasa tumeshinda, kwa sababu bado wana mtihani mkubwa sana wa kujiondoa kwenye ile janga la kushuka daraja, kwa sababu ndo wana pointi 8 sasa hizi. Kwa hiyo bado ni miongoni mwa timu ambazo ziko chini sana, wamejisogeza tu juu kidogo, lakini unaona kabisa bado mtihani wao ni mkubwa na wanapaswa kuonyesha jitihada, hasa ukizingatia aina ya ushindani ambao uko kwenye ligi na jinsi timu zilivyokaribiana kwa pointi na aina zinavyocheza. Unaona kabisa na kazi kubwa ya kufanya kuhakikisha kwamba wao wanalinda haya matokeo waliyopata sasa hivi, kwamba hii sasa ndio iwe njia yao ya kuelekea kule wanapotaka kwenda kuinusuru timu na janga la kushuka daraja, kwa sababu wana uwanja mzuri. Timu ikishuka daraja itakuwa ni jambo la fedheha sana kwao.
Sio? Haya, wakati hayo yanaendelea bana, kuna hili lingine. Hili ni kutoka kule nyanda za juu kusini ama Mbeya, ambapo timu ya Mbeya City wao wameambulia sare ya goli 1-1 dhidi ya Dodoma Jiji. Sasa hii haijawa habari, ila habari kubwa ni William Edgar, mechi ya 4 mfululizo anaingia kambani, paswa kujadiliwa.
Mfululizo, yes. Ameonyesha kwanza ile goli alifunga goli zuri sana. Ile cross ya Gadiel Michael alikutana nayo vizuri akapiga kichwa. Mechi iliyopita mechi ya Yanga alionyesha jinsi uwezo wa kuingia katikati ya watu akaenda akafunga goli zuri ya kiutulivu. Ni mshambuliaji ambaye anawapa Dodoma kitu fulani kicha tofauti hasa kwenye safu yao ya washambuliaji. Anaonyesha kwamba akitumika vizuri na kocha anaona kana ashaanza kumjulia na wachezaji washaanza kujua namna gani ya kumtumia. Ile kasi yake imekuwa na mchango mkubwa. Ni mchezaji ambaye anaweza kufunga kwa kichwa, anaweza kufunga kwa mguu, ni mshambuliaji ambaye ametimia. Kwa hiyo nadhani kwa Dodoma hii ni jambo jema. Sijajua hii kasi itaendelea kwa kiasi gani. Wakati mwingine kuna mtu anaweza akaibuka hivi afu baadaye ghafla ikatokea kitu akapotea, lakini kama ataendelea kwa kasi hii nadhani jambo jema. Kwa wenyeji nadhani Mbeya City Meki bado ana kazi ya kufanya kwa sababu hii mechi ya tano sio hajapata ushindi. Kwa hiyo na pale kwao kunaonekana kuna uwanja wao mgumu na hali ilivyo kwenye msimamo unaona kabisa na wenyewe wanachechemea. Kwa hiyo Meki nadhani na vijana wake wamecheza mpira mzuri, lakini bado wana jukumu kubwa la kufanya la kuhakikisha kwanza wanatumia nafasi nyingi wanazozitengeneza. Japokuwa leo kuna sehemu unaweza kusema uwanja ulichangia kwa namna moja au nyingine kukosekana kwa magoli, kwa sababu kuna wakati unaona mtu anateleza sehemu ambayo angeweza kuwahi kupiga kichwa lakini anateleza, kwa hiyo inakuwa ni changamoto kiuchezaji.
Na Mbeya kuna mvua. Shukran sana.
Na wakati wake sasa mvua Mbeya. Asante sana.
Tupata wasaa mwingine wa kujadili mengi zaidi. Na mvua kule Mbeya sasa hivi itapiga mpaka mwezi wa 5, kwa bado ipo sana. Bana, lingine kubwa kwenye ligi kuu NBC itaendelea hapo kesho, lakini nikukumbushe tu kwamba hivi ndivyo ambavyo tumekamilisha nusu saa ya kwanza ya Mshike Mshike kwa hii leo. Tukirejea baada ya mapumziko mafupi, tutakuwa tunatazama nusu saa ya pili, lakini miongoni mwa yale ambayo nitakujuza kwenye nusu saa ya pili ya Mshike Mshike ni pamoja na haya. Mshambuliaji mzoefu Karim Benzema amwaga wino kujiunga na Al Hilal kutokea Al Ittihad ya kule Saudi Arabia. Na vinara wa ligi kuu NBC JKT Tanzania wazitaka alama 3 dhidi ya Mashujaa FC. Ni Mshike Mshike, endelea kuwa nasi usiondoke. Asante kwa kuendelea kuwa nasi. Huu ni Mshike Mshike, tuendelee kuangazia tulionayo mezani. Ligi kuu NBC itaendelea hapo kesho katika uwanja wa Tanzanite kwa mjini Babati mkoani Manyara, ambapo wenyeji Fountain Gate FC watashuka dimbani kuonyeshana kazi dhidi ya wauaji wa Kusini Namungo FC. Kocha mkuu wa kikosi cha Fountain Gate Mohamed Laiza na mchezaji Machupa Juma wamezungumzia utayari wao kuelekea mchezo huo.
Sisi kama Fountain Gate maandalizi yameendelea vizuri na tunachosubiri ni muda wa kuanza mchezo wetu siku ya kesho, na tunajua tunacheza na Namungo. Namungo ni timu ambaye imefanya vizuri hapa siku za karibuni katika mechi zake nyumbani, na sisi kama Fountain Gate yapo tuliofanya mazuri na tunaamini tutajaribu kuangalia yale tuliofanya mazuri ili kuyaendeleza katika mchezo wetu dhidi ya Namungo siku ya kesho.
Hali ya wachezaji wote tuna morali ya juu kuhakikisha mechi ya kesho tunapata ushindi, sababu si wenyewe wachezaji tunakaa, tunaongea, tunaangalia table ilivyo, nafasi tuliopo na Namungo nafasi waliopo, na tulazimu kesho kupata pointi 3. Ni kweli na mechi itakuwa ngumu kufuatia Namungo wachezaji wazuri, na pia ukifikiria sisi tupo nyumbani. Kwa hiyo malengo makubwa nyumbani kupata ushindi ili kuendelea kwa sehemu nzuri zaidi.
Naye kocha mkuu wa Namungo FC Juma Mgunda na mchezaji wake Ali Hassan wamesema wapo tayari kupambana na Fountain Gate katika mchezo hapo kesho ligi kuu soka Tanzania bara.
Tunajua kabisa mechi yetu ya kesho tunacheza ugenini, tunacheza na Fountain Gate ambao wanacheza nyumbani kwao, na wakiwa kwao wanakuwa ni timu ya aina gani. Kwa hiyo tumejiandaa vizuri sana kucheza mchezo huo kwa kujua kwamba ni mechi ambayo itakuwa ngumu na yenye ushindani. Tunawaheshimu sana Fountain Gate kwa sababu ni moja ya timu nzuri, mwenye wachezaji vijana. Kwa hiyo naamini kabisa mechi ya kesho itakuwa na ushindani, lakini maandalizi mazuri ili ya kuweza kufanya vizuri na kupata matokeo yaliyokuwa mazuri yamekamilika. Kwa hiyo kikubwa tuombe Mwenyezi Mungu kesho, Mungu ajalie tuamke salama, twende kule na vijana nao pia waende wakatimiza wajibu wao.
Kama wachezaji tumejiandaa kuweza kuelekea katika mchezo wetu wa kesho. Tunaheshimu Fountain Gate. Fountain Gate ni timu nzuri. Kwa hiyo sisi naomba Mwenyezi Mungu kesho aweze kutuamsha salama tuweze kutimiza malengo yetu, kwa sababu sisi kama sisi tuna malengo yetu na wao Fountain Gate wana malengo yao, ila sisi tutastiki kwenye malengo yetu na plani za mwalimu, mazoezi, na leo inshallah baadaye tutaweza kuingia katika kiwanja cha mazoezi kuweza kumalizia maandalizi ya mwisho kwa uwezo wa Mungu inshallah, kwa Kwa mchezo wa kesho tunaamini tutapata alama 3 inshallah. Dakika 90 za mchezo wa kesho zitaweza kuwa nyepesi kwa sababu wenzetu hapo nyumbani, sisi tupo ugenini.
Wakati hayo yanaendelea, kikosi cha Namungo FC chenyewe kimefanya mazoezi ya mwisho katika uwanja huo wa Tanzanite Kwaraa kujiandaa na mchezo hapo kesho dhidi ya Fountain Gate, kama anavyoripoti Helen Kawiche kutoka huko.
Kikosi cha Namungo FC The Southern Killers kiko hapa kunako dimba la Tanzanite Kwaraa kikijinoa kuelekea mtanange wa kesho wa ligi kuu soka NBC Tanzania Bara, ambapo itamenyana vikali dhidi ya Fountain Gate FC ambao ni wenyeji wa mtanange huo.
Nautizama mchezo wa kesho kama mchezo muhimu zaidi, kwa sababu kila mchezo wa ligi kuu unapokuwa mbele yako unatakiwa kuokota alama ili kujiweka vizuri kwenye msimamo wa ligi. Tunatambua Fountain wako nyumbani, tunafahamu rekodi yetu na wao sio rekodi mbaya, tulishinda kwenye mchezo wa mwisho hapa msimu uliopita, lakini ile rekodi hatuitumii kwenye mchezo wa kesho. Kuna mabadiliko makubwa kwenye season hii, wao wana mabadiliko ya wachezaji, hali kadhalika sisi tuna mabadiliko ya squad yetu pia. Kwa hiyo namna ambavyo mwalimu amekiandaa kikosi chetu ndicho ambacho tunaamini tutakwenda kuwa na mchezo mzuri kwenye mechi ya kesho, lakini sio mchezo mwepesi. Tunawaheshimu wapinzani wetu na tunaamini wana timu nzuri, so kwetu sisi tunaichukua hiyo kama changamoto kuhakikisha kwamba tunajipanga vizuri na tutapata matokeo kwenye mchezo wa kesho.
Vijana wako vizuri, wako tayari, wanajua majukumu ambayo wanayo. Na kubwa kesho kila mmoja atimize wajibu wake katika kuhakikisha kwamba anaitendea haki na kuhakikisha kwamba Namungo tunafika katika yale malengo ambayo tumekusudia.
Kwa upande wetu wachezaji tumejiandaa vyema kuhakikisha kwamba tunapata matokeo katika mchezo wetu wa kesho. Haijalishi mpinzani wetu yeye matokeo yake ya nyuma yakoje, lakini kama sisi Namungo, kama sisi wachezaji, aim yetu ni kupata matokeo. Kwa hiyo sisi tumejiandaa vizuri na tumeendelea kupokea maelekezo na mafunzo kutoka kwa walimu wetu, na leo ni siku yetu ya mwisho ya maandalizi kuelekea katika mchezo wa kesho. Walimu wetu wamefanya kila kitu, kwa hiyo kazi kubwa imebakia sisi wachezaji kuhakikisha kwamba tunayafanyia kazi yale ambayo tumeelekezwa ili tuweze kupata matokeo katika mchezo wa kesho.
Katika msimamo wa ligi kuu soka NBC Tanzania Bara, timu ya Namungo FC ipo nafasi ya 4 huku ikiwa na alama 18, ambapo na wenyeji wa mchezo huo Fountain Gate FC wao wapo nafasi ya 12 na wakiwa na alama 11 kwenye msimamo huo. Basi dakika 90 ndizo zitakazoamua ni nani ambaye ataondoka na alama tatu muhimu kunako mchezo huo. Kutoka hapa dimba la Tanzanite Kwaraa, mimi ni Helen Kawiche, Azam Sports.
Na baada ya kuibamiza bila huruma Pamba Jiji FC na kuendelea kusalia kileleni mwa msimamo wa ligi kuu soka Tanzania Bara, timu ya JKT Tanzania sasa inaelekeza nguvu kwenye maandalizi ya mchezo ujao wa ligi kuu NBC dhidi ya Mashujaa FC utakaochezwa Februari 9 mwaka huu katika uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo.
Kule Kigoma kwenye uwanja wao wa Lake Tanganyika, na tukapata sare ya goli 1-1, na sasa wanakuja nyumbani. Sisi lengo letu ni kuhakikisha kwamba msimu huu tunafikia malengo tuliyojiwekea, na siku zote nimekuwa nikisema malengo yetu tulionayo katika msimu huu wa ligi kwamba lengo kubwa la kwanza ni kupata ubingwa, ni kuwa mabingwa wa ligi kuu ya NBC 2025-26. Lakini lengo la pili, kama tumefeli hapo, basi tuweze kuwa miongoni mwa timu 4 bora kushiriki mashindano ya CAF. Sasa huwezi ukafika huko, huwezi ukayafikia hayo malengo kama mechi zako haushindi. Sisi tunashukuru vijana wetu, morali yao inapanda kila siku. Ni vijana wenye uwezo, ni vijana wenye vipaji. Wanapokuwa uwanjani wanajua wafanye nini na tunahitaji nini kipatikane.
Naam, baada ya hilo tugeukie vitasa sasa. Baada ya kushuhudia pambano la masumbwi katika usiku wa Bongo Fighting Championship weekend iliyopita, mabondia Abdallah Pazi maarufu kama Dullah Mbabe na Abdul Ubaya wamekabidhiwa zawadi walizoahidiwa na mdhamini wao Robi One Pharmacy.
Sisi kama Robi One Pharmacy sio mara ya kwanza kutoa zawadi kwa mabondia. Hii ni mara ya tatu sasa tunatoa zawadi, na pia mbele za watu niahidi kwamba nitakabidhi zawadi mbele ya waandishi wa habari ili kila mmoja aweze kuona kile ambacho tumeahidi. Sasa tumetekeleza na ndugu zetu wanakuja kuchukua zawadi zao kwa siku ya leo. Asilimia kubwa boxing hazijapata wadhamini wakubwa, kwa hiyo tunaweka chachu watu wengine waweze kuona, kuiga kile ambacho tunakifanya. Natumaini watakuja wakubwa zaidi ya sisi ambao watafanya kikubwa kuliko tunachokifanya.
Kwa hiyo sisi tunatoa mwanga wenzetu wa Tanzania waweze kukiona tunachokifanya ili waweze kusupport mchezo wangu.
Naweza nikasema katika tasnia ya boxing kwa Tanzania amekuwa namba moja. Mfano mdogo Abdalla Pazi. Yaani hiki ni kitu cha tatu. Nina friji, nina rice cooker nyumbani na leo nimechukua TV. Kwamba ni mtu ambaye anazingatia. Na ukiachana na TV au vitu hivyo vya ndani, afya. Unajua nilikuwa na injury kidogo ya miguu. Robi aliweza kutuma madaktari wake, aliweza kutumia gharama zake, kutumia dawa zake ni kwa ajili ya kumtibu Dula.
Mimi nahisi blaza ni ndo kama ni wa kwanza wa kufanya zawadi hizi, sababu hata Abdalla Pazi amesema ashapokea zawadi hii moja na amepokea nyingi sana hapo nyuma. Kwa hiyo tuseme blaza tunamshukuru sana kwa kusapoti hivi jinsi anavyosupport, kama mimi leo alivyonisapoti Mazingira TV haya. Kwa hiyo tuwaombe tu wadau wa boxing na wadau wengine wote wenye wapate moyo kama waliopata huu blaza hapa Robi One Pharmacy, mradi kuitia chachu boxing itakuwa vizuri zaidi.
Tukisalia hapo, usiku wa vitasa wa Bongo Fighting Championship, mtangazaji wa mapambano ya masumbwi alikuwa Gilbert Johannes. Awali Johannes hakuwa mtangazaji wa mapambano ya moja kwa moja, lakini alipopata fursa hiyo alijifunza kwa haraka na sasa ni miongoni mwa watangazaji hodari wa mchezo huo. Kile cha kipekee kutoka kwa Gilbert ni sauti yake yenye mamlaka na yenye mvuto wa aina yake. Huyo hapa tumezungumza naye leo akielezea kwa ufupi safari yake ya utangazaji wa masumbwi.
Tuseme kuwa commentator wa masumbwi sikuwahi kuwaza, ingawa kuna kipindi marehemu ambaye alikuwa mkurugenzi wa radio UFM, Charles Hillary alikuwa anasema kwamba wewe unajua hiyo sauti yako jinsi ilivyo, unaweza ukatangaza soka wewe. Nikijiangalia nikijifungia mwenyewe nikitangaza soka, nasema naweza nikaenda nikawa kituko kidogo, kwa sababu kuna wale ambao wanajua zaidi na sijioni nikienea kwenye hilo eneo. Ndio hapo nilichukua uamuzi kwa mara ya kwanza nilikuwa namuuliza Aidan Mlimila, hebu nieleze lugha ya mchezo wa masumbwi ni ipi ukitaka kuutangaza huu mchezo?
KO ambazo amewalaza watu 31. Pengine tukashuhudia hapa KO nyingine hiyo hapo, huyo hapo Dullah Mbabe, ile right hand big hand ya Dullah Mbabe imemlaza kijana huyu Daudi Mgaya, na hakuna namna
Akasema lugha ya mchezo ya masumbwi hauna vitu vingi sana, kuna vitu vichache. Akanipa baadhi ya maneno, aina ya ngumi, sijui jab, hook, na aina nyingine ya vitu muhimu. Baada ya hapo nikakutana na Patrick Nyembera, mmoja kati ya watangazaji wetu ambao ni wakongwe kwenye sports, na yeye pia akanipa ushauri wake, na yeye ndo akanivuta kabisa mkono, sasa kaa hapa uone ninavyotangaza kwenye haya mapambano.
kubwa ni kwamba Patrick King sijui,
Kwa nikawa nakaa najifunza taratibu taratibu, na baadaye nikaanza kupatiwa nafasi ya kutangaza masumbwi.
oh, right hand moja akashika kichwa, Simba mgongoni anatoa machozi huyo, Simba mgongoni anatoa machozi, amelala kama mtoto mdogo anataka kubembelezwa, anasema sitaki tena.
Wakati ninaanza kiukweli sikuhisi nitafika hapa nilipo, na bado naendelea kupokea huo ushauri, kwa sababu ukiwasikiliza wenzetu mchezo huu wa masumbwi, namna ambavyo wamekuwa wakitangaza, unaona kwamba ni burudani, ni mchezo ambao unaogopesha ulingoni, lakini kwa yule ambaye anasikiliza na kutazama inabidi awe kwenye sura ya burudani zaidi.
Mwangalie sura yake inajieleza.
Kwa hiyo kwa namna hiyo, hivyo hivyo kidogo kidogo kuendelea kujifunza na hatimaye tumefika hapa tulipo.
Anarudi, lakini kama alikuwa bado hajarecover vizuri. Na nini hii? Ngedere ni kama anataka kuruhusu kile ambacho anakitafuta muda mrefu ubaya, kwamba lazima uanguke, lakini bado ukimwangalia Ngedere ni kama anataka kuanguka juu ya mti. Ngedere sasa ni kama anajitafuta, angalia.
Naam, ni sauti hiyo ya Gilbert Johannes. Nizungumze kwa mara nyingine na mchambuzi hapa Andrew Kinga Mkono kuweza kusikia kutoka kwa Andrew.
Naam.
Vitasa vinaendelea kushika kasi kwenye kisimuzi cha Azam TV, lakini pengine mjadala mkubwa hapa ni Dullah Mbabe. Najua alikuwa miongoni mwa mabondia wakubwa sana Tanzania kipindi cha huko nyuma, lakini tangu fight yake ya Crown mtoa roho
Yes.
dhidi ya mpinzani wake mkubwa kutoka Morogoro alivyopoteza pale, kaja akapoteza fight pia na Katompa nadhani mbele, akawa kama amepotea kabisa.
Mpotea, yes.
Ya kushinda fight hii na kwa knockout inamrejesha kwenye boxing kwa namna gani?
Kwake inamrudisha kujiamini zaidi, kwa sababu siku zote bondia anaposhinda kwa KO hizi namfanya na kwa sasa yeye ni mwamba, kwa sababu anaamini kwamba hizi KO inakuwa hainaga maneno, kwamba mimi nimemtandika mtu, kila mtu kaona amelala chini. Kwa hiyo nadhani kwa Dullah Mbabe inamrudisha kwenye ulimwengu wa ngumi, na watu sasa watakumuona tena mechi nyingine, kwa sababu hii mechi moja ameshinda, watakusema kweli waandaaji najua watasema huyu bwana ameshinda mechi kweli, ameshinda, ana uwezo, tumpe nyingine. Kwa hiyo nadhani kwake yeye itakuwa inazidi kumtengenezea soko lake na kumfanya azidi kuonyesha kile kipaji chake alichokuwa nacho, sio maneno tu, hata ngumi anazijua. Kwa hiyo nadhani hii ni daraja kubwa sana limemkuza na limemuonyesha yeye Dullah Mbabe ni bondia wa aina gani na ana uwezo wa namna gani katika mapambano ya namna hii. Nadhani hii ni Platform kubwa Azam wanaendelea kuitangaza, wanaendelea kukuza na mabondia wetu wengi sasa hivi tumeanza kuwaona. Kwa hiyo hii inachangia kukuza vipaji vyao na kuwapa sehemu sahihi zaidi kuendelea katika maisha yao ya ngumi.
Ni miongoni mwa mabondia ambao ukiacha kuzungumzia uwezo wake kwa maana ya skills alizonazo, lakini silaha yake kubwa ni uzito wa punch yake ambayo kushinda kwa knockout mara nyingi kwanza inabidi uwe na uwezo mzuri wa kufanya finishing ambayo si kila mtu anaweza. Kuna watu iliwahi kuwashinda huko nyuma wakapoteza fight mwishoni.
Yes.
Lakini pia mbali na hilo amekuwa ananufaika na uwezo wake wa reach advantage. Reach advantage tunasema ni urefu wa kutoka kwenye bega mpaka kwenye mkono huku.
Kona.
Yes, mkono wake ni mrefu, kwa hivyo umekuwa na faida. Mara nyingi wapinzani wake anawasumbua. Pasi na shaka ana haja ya kuimprove kwenye hilo na pengine kuwa kama silaha yake. Maana kuna bondia wengine tunajua wana silaha zao ndogo na ndio hizo zimekuwa silaha zao, kama alivyokuwa Mike Tyson na ngumi yake moja ya kulia.
Na kwa Dula hii nadhani ndio silaha kubwa. Na kingine kwa sababu yeye ni mzito, wakati mwingine ukiwa mzito inakuwa kwako ngumu kupigana kwa raundi nyingi, unajikuta unakuwa unachoka kwa sababu wanaamini utakuwa huna uwezo mkubwa wa kuzunguka kwenye ringi kwa muda mrefu kutokana na mwili wako. Kwa hiyo yeye silaha yake ni utamsogelea na yeye mkono wake ni mrefu, anakuweka wewe mbali, anakupiga ngumi kwa mbali, ukiingia kwenye system yake anakupiga jebu moja na unakaa chini, maisha yanakuwa maisha hapo. Kwa hiyo nadhani hii ni moja ya silaha yake kubwa, na kwa sababu yeye ni mzito, kwa hiyo akikupiga ngumi inakusaidia, inamfanya yeye anakuwa na advantage zaidi kushambulia wewe kuliko wewe ambaye unapambana naye.
Kuna wakati graph za mabondia kwa mfano Dullah Mbabe ambaye tunamzungumzia pamoja na Twaha Kiduku zilikuwa zinapanda kwa spidi kubwa. Na wawili hawa pambano kwa mfano la mwisho ambao walikutana kwenye crowd mtoa roho ile ambayo Twaha Kiduku Twaha alishinda. Kwa namna moja ama nyingine liliwafanya wote kuwa kwenye level kubwa. Hatujashuhudia rematch baada ya hapo. Tumeona Twaha naye kama amedrop kidogo, Dullah kama alidrop, amepata nafasi amerudi. Unadhani kuna haja ya kushuhudia rematch ya fight hiyo?
Mimi nadhani huu ndo wakati, kwa sababu unajua mtu akifanya vizuri ni vizuri kwa mapromota na waandaaji wanaona sasa tumletee mtu mwingine ambaye atamleta changamoto, kwa sababu ndo ngumi maana yake. Ukiwa umefanya vizuri na kulikuwa na mtu unashindana naye, mpinzani wako naye yupo, unamletea pambano ili kuonyesha huyu kweli amefikia vile viwango ambavyo tunavitaka duniani. Kwa hiyo nadhani kwa Dullah itakuwa pambano lake zuri kama atapata nafasi ya kucheza rematch na mpinzani wake mkubwa.
Sasa wakati fulani unaweza ukaomba rematch afu ukapoteza tena. Utakumbuka kuna fight ambayo baada ya ile walikutana tena ambayo pia nadhani ilibaki kidogo Twaha apoteze kwenye round ya pili, nadhani akadondoka, akapata knockdown, alivyonyenyuka akascore round zote akafanikiwa kushinda. Kama watarudiana sasa hivi itakuwa ni mara ya tatu. Kama watarudiana, kama itatokea. Nini unakiona kwa ulivyowaona wote wawili?
Mapambano itakuwa zuri. Inategemea ushindani wa mkubwa, kwa sababu kwamba wote wana vitu na wanapigana kwa mara tatu. Sasa hii ndio itaamua kwamba huyu alishinda hii, huyu alishinda hii. Sasa hii hapa ya tatu ndio inaamua. Hii ndio hata wakina Mohamed Ali walikuwa wanapigana namna hiyo, mnapigana matatu, mnaamua ile la tatu. Sasa baada kama mmoja alipigwa ya kwanza, ya pili akarudisha, ya tatu sasa inaamua nani mbabe kati yenu nyinyi. Kwa hiyo nadhani hii ni fursa kwao. Nadhani mapromota wachangamkie hii fursa.
Nadhani itakuwa fight tamu sana kwa sababu Twaha naye hapo katikati kama amedrop kidogo, alipoteza poteza
Kabisa kabisa ya kuvutia. Amepotea, lakini najua hapa katikati ngumi kidogo zilipitia pita upepo ambao haukuwa mzuri.
misukosuko kidogo nakumbuka.
Kwa hiyo ule upepo uliwakumba ndani ya mabondia, kwa sababu waandaaji walikuwa kwenye nafasi ambayo haikuwa nzuri. Lakini sasa mandhari ya Azam wameichukua na waandaaji wanaonekana. Nadhani mchezo unarudi kwenye mstari wake na watu wataendelea kufaidi ngumi za namna hiyo.
Shukrani sana Kinga Mkono, tutapata wasaa mwingine wa kujadili mengi zaidi.
Asante.
Ni Andrew Kinga Mkono, mchambuzi wa masuala ya soka, nikizungumza naye kuhusiana na masumbwi. Tuendelee kuangazia mengine tulionayo mezani. Wachezaji wa zamani wenye asili ya mkoa wa Mwanza wanaoishi Dar es Salaam wametakiwa kujiunga na umoja wa wanasoka wa Mwanza ili waweze kusaidiana katika matukio ya kijamii. Wakizungumza mara baada ya kumalizika kwa mchezo maalum uliopewa jina la Mwanza Derby ambao uliwakutanisha wachezaji wa zamani wenye asili ya mkoa wa Mwanza wanaoishi Dar es Salaam, umetumika pia kama jukwaa la kukumbushana thamani ya umoja na mshikamano.
Kwa wale ambao hawajajiunga, na washauri hichi kitu kina manufaa kwetu, na washauri waje waweze kujiunga, waje wafuatilie, waangalie jinsi gani ya kujiunga. Kuna umoja mzuri, kuna sio masuala ya mpira tu, kuna masuala ya sherehe, masuala ya misiba. Tuna umoja wote, tutakuwa tunakutanika, tunajumuika na tunafanya vitu vizuri.
Nawaalika Wasukuma wote, watu wote wa kanda ya Ziwa na wana Dar es Salaam, wana Mzizima waje washuhudie. Kikubwa zaidi tunaomba wadhamini muendelee kujitokeza kwa wingi kudhamini hizi timu, kwa sababu mpira wetu umekuwa sasa hivi Tanzania, na si Tanzania tu, hata duniani kwa ujumla.
Wadhamini, mnapoona watu wanawekeza kwenye mpira, jaribuni na nyie kuwekeza kidogo hata mkono wenu, kwa sababu ni njia mojawapo ya kukuza biashara yako. Tunawaomba wadhamini muendelee kujitokeza kwa sababu Wasukuma Derby inayofuata tumepanga ifanyike Dodoma. Tunajiandaa na tutawajulisha watu wa habari wote, tutawajulisha. Itakuwa ni dabi kubwa zaidi katika jiji la Dodoma. Kwa sababu ni mji mkuu, tumepanga kualika wabunge wote wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pia. Hii Wasukuma Dabi ifanyike kule, na si Wasukuma peke yake, tunawaomba watu wengine, watu wa Mbeya, watu wa Iringa, watu wa Dodoma pia na nyie mjaribu kuandaa vitu kama hivi, ni vikubwa kimichezo, vinaweza kutuleta pamoja.
Hizi mechi ni nzuri sana, yani kwa sababu kama hivi Moshi alivyotukusanya ni vizuri zaidi watu na wengine wakaiga, kwa sababu hii nadhani ndio ndio ya kwanza kwa watu wa mkoa mingine kukutana Dar es Salaam na kucheza vitu kama hivi, dabi kama hizi na mechi nzuri. Hizi mechi ni nzuri na kukutana na watu ambao hatujakutana siku nyingi.
Tunakumbushana, wengine wanaweza kupata kujifunza, lakini pia ukiachana na hilo ni kujenga uhusiano kati ya sisi wenyewe watu wa Mwanza ambao waliocheza mpira zamani na pia na watu ambao Dar es Salaam waweze kulitambua hili kwamba kuna veteran ya Mwanza All Stars ambao inajumuisha watu ambao wamecheza mpira Mwanza, na wengine hawakufika katika ngazi ya Premier League, wengine walicheza daraja la kwanza.
Naam, na mashindano ya mchezo wa Pool Africa All Africa Pool Championship yanayoandaliwa na chama cha mchezo wa Pool Africa AAPA yameanza rasmi katika jiji la Durban, Afrika Kusini, Tanzania ikiwakilishwa na wachezaji 16 katika timu za wanawake na wanaume. Tanzania inaingia katika mashindano ya mwaka huu ikiwa na idadi kubwa ya washiriki, ambapo kwa mwaka huu imeingiza pia timu ya wanawake na idadi kubwa ya wachezaji watakaoshiriki katika mashindano ya mchezaji mmoja mmoja, yani single. Mafanikio makubwa kwa Tanzania katika mashindano hayo ni kumaliza katika nafasi ya pili mwaka 2013, mashindano yaliyofanyika Tanzania, na kwa mwaka 2023 mashindano hayo yalifanyika Afrika Kusini ikipoteza mbele ya wenyeji. Mashindano hayo pia yameshirikisha zaidi ya mataifa 10 ikiwemo wenyeji Afrika Kusini, Nigeria, Zambia, Msumbiji, Eswatini, Kenya na Zimbabwe. Wakati hayo yanaendelea, tuangazie kimataifa. Huko nchini Saudi Arabia, miamba wa soka nchini humo klabu ya Al Hilal imekamilisha usajili mkubwa wa mshambuliaji Karim Benzema kwa usajili utakaomweka klabuni hapo hadi Juni mwaka 2027. Mshambuliaji huyo raia wa Ufaransa mwenye umri wa miaka 38 amejiunga kwa mkataba wa mwaka mmoja na nusu akitokea Al Ittihad ambayo alijiunga nayo mwaka 2023 baada ya kumaliza maisha yake ndani ya Real Madrid ya Hispania. Benzema kwenye kipindi cha miaka mitatu ndani ya Ittihad amefanikiwa kushinda taji la ligi kuu ya Saudi Arabia na kombe la Mfalme, na usajili wake unatazamwa kuipa nguvu Al Hilal kwenye kampeni ya kusaka ubingwa wa ligi na mataji mengine anayoyawania kwa msimu huu. Mpaka hapo niseme hatuna la ziada. Kwa niaba ya wote ambao wamefanikisha matangazo haya, tukamilishe japo kwa muhtasari kwa kukukumbusha miongoni mwa yale tuliyokuwa nayo. Ilikuwa ni pamoja na haya. Wananchi Young Africans waifuata AS FAR Rabat ya Morocco kwenye mechi ya kufa na kupona ligi ya mabingwa barani Afrika. Singida Black Stars yatua visiwani Zanzibar kuiwinda CR Belouizdad kombe la shirikisho barani Afrika. Na mshambuliaji mzoefu Karim Benzema amwaga wino Al Hilal akitokea Al Ittihad ya huko Saudi Arabia. Mwisho wa Mshike Mshike hii leo, kwa niaba ya wote ambao wamefanikisha matangazo haya, kumbushe tu kwamba jina langu ni Kennedy Moses. Tunaweka nukta hapa kwa leo, lakini mimi bado nipo sana. Tukutane kwenye uchambuzi wa mechi ya Carabao, Arsenal dhidi ya Chelsea. Usiondoke.